Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana, alichokifanya Diamond Platinumz kwa Mozee Iyobo pamoja na Ruby imekuwa ni gumzo kubwa kiukweli, lakini pia imekuwa ni faraja kubwa sana kwa wawili hawa ambao wameweza kuyaweka mapenzi yao hadharani hivi punde mara baada ya kuweza kusikika kwa upande wa Mozee Iyobo kwamba Ruby ni mpenzi wake rasmi, lakini pia kwa upande wa Ruby naye aliweza kututhibitishia kupitia akaunti yake ya Instagram kwa kuweza kumposti Mozee Iyobo, lakini pia kwa kuweza kuandika caption ama ujumbe ambao ulikuwa ni ujumbe wa kimahaba kinomanoma. Bana, big story kupitia hapa King Po TV utakwenda kuifahamu vyema ukiungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Lakini kikubwa, tafadhali tu usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadi friend itakuwa poa zaidi, na usisahau kabisa kuweza kutuforward KingPo_TV Instagram, na tutakufollow back. Alafu kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi usisite kabisa kuweza kututumia, ili mradi mambo yakae katika burudani ya kueleweka zaidi. Bana, dansa wa Diamond Platinumz wengi tunamfahamu kwa jina la Mozee Iyobo ambaye ameweza kujizolea umaarufu mkubwa sana kupitia sanaa yake ama kipaji chake, of course kupitia kipaji chake cha kucheza. Wengine anasema kunengua mauno, lakini anyway yote ya yote ni kipaji cha kuweza kudance. Sasa tumeweza kuona ameweza kutoka mbali sana na Mr. Nasib Abdul Nyange. Hapa namzungumzia Diamond Platinumz. Tumeweza kuona the way safari yao ilikuwa ndefu mpaka hapa walipofikia, na tumeweza kuona namna ambavyo Diamond Platinumz kaweza kuvumiliana naye makubwa mengi ambayo wameweza kuyapitia. Maana Diamond Platinumz alikuwa na madansa wengi sana huko kipindi cha nyuma, lakini wengine uvumilivu ukawashinda na hatimaye Mozee Iyobo na wengine waliobakia wakawa wamesimama na Diamond Platinumz katika harakati za kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa upande wa muziki wa Bongo Flava. Hapa nazungumzia muziki wa Nasib Diamond Platinumz. So mambo mengi wameweza kuyafanya na kuweza kupitia. Hasa siku zote mtu ambaye anakushikilia mkono kwa nguvu na kwa jitihada, basi huyo ndiye ambaye anafaa hata wewe uweze kumshikilia mkono kweli kweli. Hivi karibuni kumeweza kuonekana kwa tetesi ambazo tulikuwa hatuelewi nini ambacho kipo behind the scene. Maana tuliweza kuona picha za Mozee Iyobo, alafu design kama kuna mtoto wa kike akiwa amemshikilia kifua, lakini picha nyingine ilikuwa imemuonesha kwamba Mozee Iyobo amefungwa macho. Wengi tukajiuliza sana kwamba ni mwanamke gani mlimbwende mlimbwende ambaye ameweza kumkamata vyema Mozee Iyobo, na as we know kwamba Mozee Iyobo aliweza kutoka katika mahusiano ya kimapenzi na star mkubwa sana wa filamu Tanzania. Hapa namzungumzia Aunty Ezekiel ambaye kwa sasa ni mrembo wa Kusa ambaye ni msanii wa muziki kwa hivi kipindi hichi hapa. So Kusa ameweza kumiliki Aunty Ezekiel, lakini kumbukwe huyo huyo Kusa alikuwa na mahusiano na Ruby. Lakini kitu cha kushangaza tumeweza kukifahamu leo mara tu baada ya Mozee Iyobo kuweza kuthibitisha kwamba yupo katika mahusiano ya kimapenzi na star nguri mwenye sauti yake sauti fulani hivi amazing sana. Mimi wanasema kwamba kibongo bongo sijai kumuona msanii wa kike kama Ruby, maana ana kitu kikubwa kina manoma, ila tu labda nyota ikawa tatizo. Sasa star wa music kwa upande wa kike I am Ruby kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuonekana akimposti Mozee Iyobo, lakini kuweza kuandika captions za kimahaba mahabuba. Sasa leo kupitia birthday ya Mozee Iyobo Ameweza kufunguka mazito kweli kweli ya kumuhusu Ruby pamoja na yeye, I mean kwamba ya kuwahusu wao na mahusiano yao. Kwa taarifa ni kwamba Mose Iyobo aliweza kuwa ama ameweza kuwa ama ameweza kuishi katika mapenzi na Ruby takribani sasa yapata miaka 2. Bana, kumbe michepuko kitambo sana, huenda Aunty Ezekiel alikuwa ameondoka kwa sababu hii hapo, ila kama wanavyokuambia siku zote mapenzi huwa yana siri nzito sana, usishangae mtu mzima akalia. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi ni baada ya kuweza kusikia kwamba Mose Iyobo na Ruby wameweza kudumu katika mahusiano ndani ya miaka 2. It means kwamba wawili hawa walianza kupendana kitambo, na muda huu hapa umekuwa ni muda special wa wengine sasa kuweza kujua ama kutambua jambo hili hapa. Sasa mengi ambayo yameweza kuzungumzwa na Mose Iyobo kwamba kila kitu tutegemee kama ni ndoa, lakini kila kitu ambacho kinahusiana na masuala mazima ya mapenzi ambayo yapo katika ureal na mapenzi matamu, basi tuweze kutegemea kutoka kwao. Na tumeweza kusikia kwamba Diamond Platinumz naye ameweza kutoa baraka na ameweza kukubaliana na kile ambacho kimeweza kujitokeza. Hapa nazungumzia mahusiano mapya ya Ruby pamoja na Mose Iyobo. Diamond Platinumz kama CEO ameweza kubrace, ameweza kufurahishwa, lakini pia yawezekana hata siku ya ndoa kama Mungu akijalia, basi Diamond Platinumz itakuwa sio ngumu sana kuweza kutumbuiza katika harusi ya Mose Iyobo pamoja na Ruby. So yote yote ni kuzidi tu kwa Mwenyezi Mungu mambo yaweze kutimia, lakini inavyoonyesha kwamba Ruby pamoja na Mose Iyobo kweli wapo katika mahusiano, japo kuna baadhi ya romance ambazo zinazungumziwa kwa mitaani, romance kibao, zikisemekana kwamba Mose Iyobo na Ruby wametengeneza kiki mradi kuweza kuwaumiza Aunty Ezekiel pamoja na Kusa, kwa sababu Ruby alikuwa na Kusa, Mose Iyobo alikuwa na Aunty Ezekiel. Kwa wengine wameweza kuzungumza kwamba inawezekana ikawa ni kiki kuweza kuwaumiza, lakini siku zote mapenzi huwa hayadanganyi. Ukitazama vyema macho ya Mose Iyobo akiwa anazungumza, utatambua kweli kuna upendo wa dhati umeweza kujificha ndani, upendo special kwa ajili ya Ruby. Lakini pia ukitazama maneno kuntu ya Ruby naye, kuna kitu ambacho kipo katika moyo wake kuhusiana na Mose Iyobo. Tumeweza kuona maandalizi ama mapokezi mazuri kabisa ya Mose Iyobo katika chumba ambacho Ruby aliweza kukitengeneza kwa ajili ya mpenzi wake. Yote mabashara, mapenzi mubashara, yameweza kuonekana hivyo. So tutegemee mengi as wao wamesema, lakini pia as God wishes, God, Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa vyote. So kikubwa ni kuombea tu. Wewe mfuatiliaji wa King Po TV, niambie kapo hii hapa ya Ruby pamoja na Mose Iyobo unaionaje? Unaipa asilimia ngapi? Je, wanapendezana? Wanaendana? Anyway, basi lolote hapo chini, sehemu nzuri kabisa kuandika comment, tafadhali angusha moja moja, mambo yakae poa, ili mradi mengine yakae poa zaidi. Bana, kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Sokedi Friend, utatisha bara zaidi. Na hii ni King Po TV, the best quality.